For the first time kutoka kwa Harmonize, lakini ametudondoshea ile video ya hashtag Sadakalawe, na kiukweli tumejionea mengi. Location ya Harmonize wala sio mbali, Konde Gang HQ. Lakini today is that day ambayo tunasubiri matokeo mazuri kutoka pia kwa Diamond Platnumz kuhusiana na BET Awards. Tumebakiza siku mbili tu, we gonna let something happen kwamba tutajua who is who. Sasa Harmonize amesema, "Manunu, tell them I am FUCK ready for 5000 comments. Ole we go live." Akaweka vimoji vya tembo vitatu, vimoji vya bendera, akasema let's FUCK, let's go. Unaona vitu kama hivyo. Sasa kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea hiki ambacho tuna experience sasa hivi kutoka kwa wasanii watatu wakubwa wa Bongo Flava. Tunamzungumzia Alikiba, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Tumeona wameachia ngoma moja kwa wakati mmoja. E bana, tukisema imeumana ndio hii. Juzi jioni, ama tunaweza kusema the day before yesterday and yesterday, Alikiba alianza kuachia wimbo wake hashtag Salute, akamshirikisha Rude Boy wa Nigeria aliyekuwa akiunda kundi la P Square. Jana asubuhi Diamond naye akatoa kiwimbo hashtag Kamata. Kufika jioni naye Harmonize akaja na ngoma yake itwao Sadakalawe. Ujio wa ngoma hizi tatu ndani ya masaa 24 kukuletea maneno kutokea kwenye timu za wasanii hawa, wengine wakidai kuna ambaye alitoa kwa lengo la kufunika wimbo wa mwenzake, huku propaganda chini kwa chini zikiendelea. Hilo likamuibua Diamond Platnumz ambaye ameonyesha kukerwa na kile anachodaiwa kuwa kuna watu wanachonganisha wasanii ili wagombane na kuwataka kuwasaidia ili wakashindane kimataifa. Unaona, yani kwamba watu hawataki kuwasaidia wasanii kuenda kushindana kimataifa. Akaandika ile caption ambayo caption yenyewe by the way ilikuwa sana kwenye mitandao ya kijamii, akisema kabisa kwamba sisi tunafanya kuwapotosha na kuwapoteza wasanii wetu, kuchonganisha wasanii wenu wa Tanzania ili wagombane, badala ya kutumia muda huo kuwatangaza ili tukashindane na wenzetu wa mataifa mengine na kuleta heshima katika taifa letu. Aibu, ameandika Diamond Insta story. Hata hivyo sasa rapa Nay wa Mitego naye akaangusha ile caption yake ambayo niliweza kuidondosha kwenu, ambako akasema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Sasa unalia nini wakati ndio huo unapenda hizi mambo? Pambana na hali. Akasema Nay wa Mitego kutoka Free Nation. Haikuchukua muda Harmonize akajibu kauli ya Diamond ikiwa tayari kachia wimbo wake hashtag Sadakalawe, akasema wachonganishi wote tukutane YouTube only. Haya, wachonganishi wote tukutane YouTube, Konde Boy say so. Naye Alikiba akalipa akaandika pia kwenye Insta story yake, lakini kwa sababu yeye ndiye chanzo cha yote hakuwa na mengi zaidi ya kutumia ukurasa wake wa Instagram kutoa ujumbe mfupi kuhusu ile, akisema sema kimeumana kwa sauti. Ikumbuka wasanii hao watatu wamekuwa katika ushindani kutokana na Diamond ndiye aliyemtoa Harmonize ambaye baadaye alikimbia kwenye lebo yake WCB Wasafi na kwenda kuunda lebo yake mwenyewe ya Konde Music Worldwide, huku ikidaiwa Alikiba haelewani na Harmonize kutokana na yeye aliweza kuchukua wasanii wake wa King Music ambaye ni Chidi na Kili na kuwasaini katika lebo yake. Lakini nimekueleza Harmonize yuko tena mjengoni, ametudondoshea kibao brand new kabisa, kitakuwa kinajulikana kama hashtag Sadakalawe video, na alisema kabisa it's gonna be a kind move music of video, na ni kweli tumeona ni kind move of music ambayo anajitahidi zaidi kutuaminisha kwamba anakuja na utofauti. Hiki aliweza kutuambia tangu 2019 alivyoweza kutolea hashtag au ni stui, unaona Ni stui aliweza kutoa ile kind move of music na akatuambia kwamba nyimbo zake zote zitakuwa kinamna hiyo, na tumeona kweli anajitahidi, anafanya kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanatamani utofauti fulani katika industry. Tunasema kweli kuna watu ambao wametoa industry mbali, lakini kuna wasanii wanajitahidi, lakini Diamond Platnumz watu wengi sana wanamtupia lawama wakiamini kwamba yamkini ikawa ndiye sababu ya kuleta haya yote ambayo yameweza kutokea, kwamba alianza Alikiba ambake aliachia Salute, tukaona zile mambo ambayo alikuwa anaendelea kiki, lakini akaja akatoa hashtag Kamata, watu wakiamini ili kuzima saluti ya Alikiba. So Alikiba baada ya hivyo akawa yuko kimya. By the way, Diamond naye Harmonize akaja na kitu chake cha moto ambako akaonyesha kwamba sio hiyo tu hashtag Kamata, lakini naye ana Sadakalawe baada ya saluti na Kamata. Yeye ameamua kugawa zawadi baada ya watu kupigiwa saluti, wengine wakakamatwa kwa kukosea kupiga saluti, basi wengine wakapewa sadaka lao, sijajua ni ya nini. Lakini by the way tumeona Mambo mengi hayo yote ambayo yanatokea kwenye industry. Sasa kazi yako wewe fanya kusubscribe, turn on notification, alafu zidi kubariki na mimi. Soon I'm gonna give you a full story kwa sababu taendelea kudodosa dodosa na kujua mengi ambayo yako behind the scene. Bye bye.